Haya, vocha yako ya kupeleka mali hii hapa. Mara ya mwisho tarehe 4 mwezi wa 4. Sasa tunataka tufanyeje? Na hii mialo ni mingi. Fikiria mialo iliyoko hapa hata kama ni 120. Kila mtu tu awe na gramu 20 20 hazionekani. Ni kilo ngapi utakuwa uziona?
Uzo ya madini ya dhahabu, hasa madini yanayozalishwa kwa mercury, zebaki, yameshuka sana. Tulivyoona yanashuka, na maeneo ambayo yalishuka sana ni maeneo ya Geita na hasa eneo la Rwamgasa. Na hicho ndio kilichonitoa Dodoma. Haya mengine yote nimekutana nayo, nitashughulika nayo kwa kukutana nayo. Kilichonileta ni hicho. Tumeenda kujiuliza kwa nini dhahabu ya mercury haionekani. Tulichogundua, dhahabu nyingi ya mercury haifiki sokoni. Tukafanya operation, tukakamata watorosha madini 8. Kimya kimya, sisi hatupigi kelele. Hivi ninavyozungumza hawalali nyumbani, wanalala mahali kwingine. Hawa watorosha madini najiuliza, mnatorosha kwa ajili ya nini? Lakini tabia ya wizi kama ngozi. Kuna mtu haoni raha kulala bila kuiba. Lakini tumegundua vile vile uko udhaifu mkubwa kwenye usimamizi wa maeneo ya wachimbaji wadogo. Serikali na mama yetu wanataka muwe huru, mfanye biashara kwa uhuru. Kila mtu ajione Mtanzania, hakuna kufatwa fatwa, muwe waaminifu. Beba madini yako, peleka sokoni, chukua hela yako, nenda nyumbani, tumia. Asitokee mtu akukuuliza unatumiaje. Rais anachotaka wote mkae kwa amani kwenye nchi yenu. Hamna nchi nyingine mtaenda nyie, ni hapa ndo kwenu. Lakini wanatokea wachache kwa kudanganywa na wachache, wanaanza kuchukua dhahabu, wanauza kwenye vichochoro, sokoni haiendi. Hilo jambo halikubaliki. Halikubaliki duniani, halikubaliki mbinguni. Narudia tena, jambo hilo halikubaliki na halitakuwa rahisi. Sasa eneo la usimamizi lina udhaifu, na udhaifu huo tunarudi nyuma, tunapiga hatua, tusipokumbushana tunaanza kurudi nyuma. Nataka niwaambieni, serikali ipo, itawasaidia wale wanaotaka kutorosha madini, itawasaidia kujua utaratibu wa kutokutorosha kwa jasho na kwa masikitiko. Na mimi sitaki nionekane waziri wa kuja kuzungumza mabaya. Ningetamani tuje tuzungumze ya maana kama tulivyokuwa tunafanya. Mimi kukiwa na amani wala huku unioni. Sasa udhaifu wa kwanza, mialo. Mialo inayozalisha dhahabu ya mercury. Mialo mingi ipo bila utaratibu. Kipindi kilichopita tulisajili mialo yote, tukajua kila mwalo ikichimbwa, ikisafishwa dhahabu kwenye pembulio, ukapata gramu 5, kuna daftari, una rekodi, unachukua vocha yako, unaenda sokoni, unauza. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kesho akikusingizia mtu wewe ni mtoroshaji, unachukua daftari, unamwambia daftari hili hapa, mimi dhahabu yangu ipo. Sasa mialo mingi niliyotembelea tu kwa leo, yote hakuna rekodi isipokuwa kwa Nasoro. Wengine wote hakuna rekodi. Na mbaya zaidi, mialo hii, Mheshimiwa Diwani, iko kila mahali. Kuna watu wana mialo kwenye nyumba zao ndani na amezungushia ukuta na mwalo ndani. Haiwezekani, hakuna mahali ambapo watu hawana utaratibu wakaishi. Unamkuta mtu nyumbani kwake ana mwalo na anakuja na mchanga wake, anasafisha ndani ya nyumba yake. Akimaliza kusafisha ndani ya nyumba yake, dhahabu anajua yeye iende wapi, kwa sababu hakuna uratibu wa kujua. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuanzia leo na RMO nimeshamwambia tunataka yatengwe maeneo maalum. Na hili sio jambo jipya, tulishatoa maelekezo. Lazima liwe eneo moja, mialo yote iwe maeneo moja. Tutoe mialo kwenye majumba. Kwanza mnahatarisha afya za watoto, mnasafisha dhahabu kwa mercury. Mercury ile wale watoto wakigusa inawapa athari ya kiafya. Watoto wetu mtakuwa mnaona wanapata matatizo makubwa ya kiafya, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wazazi hatuchukui wajibu wa kuwalinda watoto.
Tutenge eneo la mialo iwe pale, tuijue, kuwe na uongozi na kila mwalo uwe na daftari, kila gramu inayozalishwa irekodiwe, iende sokoni iuzwe. Tutaiona dhahabu inavyotembea kutoka kwenye machimbo kwenda kwenye mwalo, kutoka kwenye mwalo kwenda sokoni. Na mabroka wale mnaonunua dhahabu mtaani, nataka niwaambieni, hamtafanikiwa. Mtafanikiwa kwa muda mfupi. Na mimi nisingependa ufilisike kwa jambo ambalo unalijua madhara yake. Nishawaambia mkiwa wawili watatu mahali popote, mjue kati ya watatu hao mmoja serikali.